Ulipo popote unapotuangaza ulimwenguni. Kumbuka haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Masjid Arafa Mombasa mjini Zanzibar, ikiwa leo ni moja kati ya siku za uhitimisho kabisa ya uandaaji wa mihadhara mbalimbali katika msikiti huu wa Masjid Arafa Mombasa mjini Zanzibar. Leo nitazungumza na watu wawili watatu kuwauliza juu ya faida mbalimbali ambazo wamezipata juu ya kuhusiana na mwendelezo wa mihadhara hii ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo nitakuwa naye hapa Alhabib Khudhaifa bin Shatri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali za masiku?
Alhamdulillah. Khair, alhamdulillah.
Bila shaka utakuwa ni mmoja kati ya wahudhuriaji wakubwa na wafuatiliaji wakubwa wa mihadhara hii iliyoandaliwa na masjid hii ya Arafa. Kwako wewe kama mzazi na mmoja kati ya wazazi ambao wametambulishwa hapa, umepigwa mfano, ni wewe mwanao siku ya leo ameweza kutuhadhiria katika hadhara hii katika masjid hii ya Masjid Arafa. Kwako wewe imekupa muonekano gani hasa siku ya leo?
Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, kwa ufupi, alhamdulillah tunashukuru, hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu. Mtu anakuwa hataki, Mwenyezi Mungu tu anamkadiria kumpa, anampa basi. Alhamdulillah, wazazi tunajitahidi kuwasomesha watoto wetu ili wawe mfano mzuri kwa wengine. Wazazi wao walivyokuwa ndivyo watoto watakavyokuwa.
Bila shaka Sheikh Abubakar amefuata nyayo zako, nataka kusema hivyo.
Naam.
Mashallah, mwezi wa Ramadhani umeshafika, mwezi wa Ramadhani unakaribia, zimebaki siku takriban 5 kuelekea 4. Una maoni gani hasa kwa Uislamu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ya, alhamdulillah, nashukuru sana. Kama ulivyosema, mtoto amefuata nyayo zangu, hakufuata nyayo, akafuata nyayo za wazee.
Mashallah.
Sisi silsila yetu yote imetoka na kizazi hicho hivyo hivyo, toka mababu zetu mpaka sisi tunavyokwenda, alhamdulillah.
Mashallah. Mashallah.
Hivyo nasema mawaidha leo yalikuwa mazuri kwa ufupi tu, na yamehusu sana jamii, na kama tulivyoelezwa kwamba hii mada yenyewe imehusu jamii sana, na ndio maana tumechelewa kuondoka hapa.
Naam. Naam.
Kila mmoja alikuwa na hamu kutaka kuuliza masuala ambayo yamo ndani ya moyo wake na nafsi yake.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo yamegusa jamii, na mashallah ukaelezea vizuri kijana. Kufuta udugu ni ngumu, ufute kosa uache udugu. Udugu hupati tena, kosa linafutika, lakini huwezi kusema unafuta udugu.
Naam, ndio. Barabara.
Utafutaje udugu na ushazaliwa nao?
Kabisa. Kabisa.
Utasema tunakataa kwa mdomo tu, lakini huwezi kukata.
Ndio, ndio.
Jirani yako anakujua yule ndugu yake, wengine wote wanajua yule ndugu yake.
Barabara.
Huwezi kufuta udugu.
Barabara.
Hapa kinachokuwepo ni kusema unakataa tu, lakini kukataa kwenye mdomo tu huwezi kukataa.
Barabara. Barabara.
Atakuja, lakini atakaye kuona yeyote atakuwa yule ndugu yake, lakini wamemsusa. Tunasema maneno wamemsusa, wamemkataa. Kwa hiyo tujitahidini, miezi hii mitukufu inakuja, kusameheana. Hakuna jambo kama kusameheana. Binadamu sote tunafanya makosa, lakini tumewekewa hii miezi hii ya kusameheana. Mwenyezi Mungu anasamehe na sisi tusameheane. Nafikiria kwa ufupi nimejibu swali lako.
Nikushukuru sana Sheikh Khudhaifa.
Asante sana.
Bado tuko katika live ya matangazo ya moja kwa moja, na hapa nakwenda kumkamata Sheikh ama mhadhiri wa siku hii ya leo, Sheikh Abubakar bin Khudhaifa Al-Shatri. Namuona hapa anapiga picha za hapa na pale. Sheikh Abubakar, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Ramadhani imekaribia, Ramadhani imeshafika.
Naam.
Takriban zimebaki siku 5 kwa siku 4 hivi kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Una neno gani siku ya leo, ikiwa ni moja kati ya siku muhimu sana, umeiwasilisha mada nyeti sana, mada adhimu, mada kubwa. Una neno lipi kwa Waislamu kwa ujumla kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Ujumbe wangu ni mdogo, kwamba mdogo na ni mkubwa, umebeba maana kubwa kwamba Ramadhani imekaribia.
Barabara. Barabara.
Tunatakiwa tujiandae kisaikolojia jinsi ya kukabiliana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa hasa katika masala ya ibada, kwa sababu imekuwa yani ada, manake ama iko tofauti na wema waliopita.
Barabara.
Wema waliopita ilikuwa wakijiandaa na Ramadhani kwa ibadati, tilawatul Qur'ani, dhikri, sadaqa, silatul rahim. Lakini sisi ambao vijana ama jamii inaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kivingine.
Hili jambo ambalo linatakiwa lazima jamii ielezwe, jamii ielezwe na wafahamishwe kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani haukaribishwi kwa kwenda sokoni kununua mafuta, au labda kwa sababu mafuta yamepanda bei watu wanakimbilia masokoni kununua viazi, magimbi na nini.
Barabara.
Katazwi kula, lakini isiwe kwamba Ramadhani yetu tunakimbilia huko katika kujiandaa na mavyakula, bali iwe tunajiandaa vipi tutakabili kuweza kufanya ibada zilizokopo kubwa na kufanya ibada bila ya uvivu, kwa sababu Ramadhani tunaona tunashuhudia zikiingia Ramadhani za mwanzo misikiti inakuwa imejaa, si katika tarawehe, si katika ibada nyingine za swala za fardhu, lakini katika Ramadhani ikiendelea tu kidogo, yani 10, 15, unakuta misikiti inaanza kupungua, tarawehe watu wanakimbia, Ramadhani inakuwa kama kwao imeondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi sivyo
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimewashangaza wengi waumini ambao wamehudhuria katika hadhara hii ya kusikiliza muhadhara wa mwendelezo ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni moja kati ya kitu ambacho ametushangaza wengi Sheikh Muhammad bin Suleiman kutuambia kwamba mzazi wa shekha huyu yuko hapa na leo ametupiga dua ama amemsomea dua. Kwa hii imekupa sharafu gani ama utukufu gani kwako wewe?
Kwamba bila shaka kwamba ni na furaha kwamba kwanza Allah atupe ikhlas, atupe ikhlas kwamba tusiyafanye haya ili kuonekana na wazazi ama kuonekana na watu kwamba hawa wanafanya jambo hili, kwamba tuonekane na Allah.
Amin. Ndio.
Hilo jambo ambalo ndio la mwanzo, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo kila kitu, watu tufanye kwa jambo kwa ajili yake.
Ndio. Barabara.
Tena ikija kwamba mzazi yupo amekuona, imekuwa sharafu kwake, mambo mengine ya kidunia na ambayo sisi kama sisi ambao watu ambao wako katika kulingania dawa ambao hawataki kuyapa kipaumbele ama kuwa ndo sharafu, ikawa ndo sharafu kwa sababu mzazi wake yupo na nini, iwe sharafu kwamba lile jambo umelifanya kwamba Allah unataraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Una wito gani hasa labda kwa wazazi juu ya watoto wao katika masala mazima mwezi wa Ramadhani unakuja huo, juu katika uandaaji wa watoto wao kwenye masala ya khairati, katika masuala hususan mada ambayo umetoa hii leo?
Kwamba wazazi kwanza wajitahidi sana kuwasomesha vijana hasa katika masala ya dini, kwa sababu tukiangalia kwamba wazazi wengi wametupa upande huu wa dini, wameona kama labda dini haina thamani, ama ukimsomesha dini anakuwa hana kazi kijana, lakini uongo.
Barabara. Ndio.
Mimi nikuelezee kidogo historia yangu mimi ya kusoma.
Naam.
Mimi nimeacha form 2 kusoma, nimeacha form 2 mwaka 2006, nimeacha kusoma form 2, nikaenda kuhifadhi Qur'ani miaka hii miwili.
Ndio. Mtu. Barabara. Mtu.
Nikahifadhi Qur'ani miaka miwili, 2007 2008 Kenya.
Mashallah. Mashallah.
Nilipotoka Kenya nikaenda zangu South Africa kufanya muraja wa Qur'ani pamoja na kusoma masomo mengine ya kawaida.
Barabara.
South Africa nikaishi miaka miwili vile vile, mwaka 2009 na 2010.
Ndio.
2010 nikapata bahati ya kwenda kusoma Sudani masomo yangu, na kule nikaanza kusoma thanawi, nikapata shahada ya thanawi.
Ndio. Naam. Naam.
Nilipomaliza thanawi nikaingia jamia, nikasoma miaka minne jamia, kuliatu sheria wa darasatul islamia.
Naam. Naam. Naam, mashallah.
Nilipomaliza digrii ya kwanza nikaingia digrii ya pili ya masters katika kuliatu tafsir wa ulumi Quran, na nimemaliza juu ya hivyo, na sioni changamoto yoyote kwamba kazi ngumu, labda shida maisha na nini, nakwenda alhamdulillah, kila mmoja na riziki, na imekuwa ni sharafu zaidi kusoma masomo ya dini, na Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua, kwa sababu Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada dunya fa alayhi bil ilm, man arada al akhirah fa alayhi bil ilm, wa man arada kilayhima ma'an fa alayhi bil ilmi.
Naam, naam. Maisha yanakwenda. Naam.
Mwenye kutaka dunia ajilazimishe na elimu, na mwenye kutaka akhira ajilazimishe na nini?
Naam.
Na elimu. Na mwenye kutaka vote viwili, dunia na akhira, ajilazimishe na nini? Na elimu. Lakini katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada dunya fa alayhi bil Quran, mwenye kutaka dunia basi ajilazimishe na Quran.
Naam.
Quran ndio jambo la mwanzo, na ndio maana ikawa ndio msingi mkubwa kwamba mtoto wako ukimfundisha Qurani akienda skuli Akiwa yani amehifadhi Qur'ani, alikuwa ni mdogo, akienda skuli yeye anakuwa nambari moja.
Barabara. Naam. Naam.
Anakuwa nambari moja, hawezi akawa anapitwa pito, akili yake inakuwa kidogo imefunuka.
Naam.
Lakini sisi tuko kinyume, jamii yetu iko kinyume sana, kwa sababu namkuta mtoto anaenda skuli, chuoni hasomi, ama wazee hawana ihtimamu juu ya madrasa, na vile vile hawamwangalii mtoto wao katika masomo ya dini.
Naam. Nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeutumia kwa ajili yangu ama kwa Waislamu kwa ujumla, na bila shaka hata umepata faida nyingi, faida kadhalika wa kadhalika.
Kheri. Kheri.
Bado tunaelekea ukingoni kabisa mwa muhadhara huu hapa, na kwenda moja kwa moja kwa Sheikh Muhammad bin Suleiman almaarufu maelezo baada ya habari.
Chelewesha
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wengi wasiokujua sauti hii imekuwa ni dhahabu kwao, wanapata kuisikia tu, bado hawajapata kukuona. Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, heka heka ya matayarisho ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwako wewe ikoje?
Heka heka ni nyingi, kwa sababu kila mmoja katika sisi anawajibika katika sehemu yake. Hata nyinyi watu wa media mnawajibika kwa sehemu yenu, kwa sababu nyinyi kupeleka ujumbe wa haraka zaidi na kupeleka katika eneo kubwa zaidi, kwa sababu shekhe, ustadhi atasomesha lakini idadi ndogo, lakini nyinyi mnapovirusha hivi vitu mkavipeleka nje huko, basi mmewasomesha idadi kubwa zaidi.
Naam.
Kwa hiyo time nyingine unaweza ukafanya kitu ukadhani umefanya kidogo, mimi nifanya kazi tu na microphone changu, kumbe umefanya kazi kubwa ambayo umemsaidia shekhe mara mbili, badala ya kuendea wote wale, basi wamefanya kwa mara moja. Kwa hiyo nyinyi mnafanya kama wajibu wenu, na sisi wengine tutapeleka dawa kwa namna zetu kupitia media mbalimbali.
Ndio.
Hali kadhalika hata anayeandika shairi, shairi lile likawa lina ujumbe mwema kwa ajili ya Ramadhani, naye kapeleka ujumbe.
Barabara.
Anayefanya tafsiri naye kapeleka ujumbe.
Barabara.
Hata anayeandika mistari, sasa mistari siku hizi, basi naye kapeleka ujumbe.
Naam. Barabara.
Sasa ujumbe unaopeleka kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo sisi tumeona makosa mengi na tumeona mazuri mengi ambayo yamefanyika ndani ya mwaka mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo tuna wajibu katika Ramadhani kujitathmini, nini tulikifanya kizuri, basi hichi kiendelezwe, na kipi tulikifanya ambacho si kizuri, tuwakanye wenzetu, tuwaelekeze wenzetu. Na unapomkanya mwenzako, maana yake wewe tusiwe kama Mayahudi, atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, tusiwe hivyo.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja atoe mchango wake kwa ajili ya Ramadhani inayokuja, na mchango si pesa tu, mchango ni pamoja na waadhi mzuri kwa kupeleka.
Ndio. Ndio. Nikushukuru sana, wakati umekwenda, nikutakia kila la kheri. Na mtazamaji wa Sheikh Othman Online TV, popote ulipo, popote unapotuangaza ulimwenguni, tumefikia tamati ya matangazo haya katika msikiti huu wa Masjid Arafa Mombasa mjini Zanzibar. Nilikuongozea na kutangazia matangazo haya si mwingine bali ni mimi Ibrahim Burhan. Nikutakie usiku mwema na matayarisho ya matangazo mengine yanakuja. Nikusihi tu kuweza kusubscribe, kulike, kushare Othman Maalim Online TV, kielimu zaidi.